When he was doing his ministry,
Baadaye wakati akiendelea na kazi yake ya utume
in the Gospel of Luke,
katika Injili ya Luka,
and this is very unique,
na hii ni tofauti sana,
I believe my students know this.
ninaamini wanafunzi wangu mnalifahamu hili.
There is a chapter in the Gospel of Luke
Kuna sura katika Injili ya Luka
wherein you have three parables in a row all about something or someone lost.
ambapo kuna sura tatu ambazo ndani yake kuna kitu kimepotea au mtu fulani amepotea.
Luke chapter 15.
Luka sura ya 15
You have the story about the lost sheep.
na kisa kinachohusiana na kondoo aliyepotea.
Right? Is that right?
Je, ni sahihi hilo?
You have the story of a lost coin. Is that true?
Kuna kisa kinachohusiana na shilingi iliyopotea
And you have the story of a lost son.
na kuna kisa kinahusiana na mwana mpotevu.
One is lost.
Ya kwanza, moja alipotea.
The story of the lost sheep does not tell us which of the 100 sheep that is lost.
Katika kisa hiki cha kondoo aliyepotea hakituambii ni kondoo yupi aliyepotea hasa.
The story of the lost coin does not tell us which of the 10 coins that was lost.
Na kisa cha shilingi iliyopotea hakituambii ni shilingi ipi hasa iliyopotea.
But the story about the lost son tells us which one that was lost.
Lakini katika kisa hiki cha mwana mpotevu kinatuambia ni mtoto yupi hasa aliyepotea.
And the story says it was the youngest.
Na hivyo kisa kinasema alikuwa ni yule mwana mdogo.
He went away and then he returned.
Alitoweka akaenda mbali na baadaye alirejea.
One is lost.
Mmoja alipotea.
And Luke continued writing his gospel,
Na Luka anaendelea kuandika injili yake
inspired by the Holy Spirit.
akiwa amevuviwa na Roho Mtakatifu.
This idea of finding the lost,
Haya mawazo ya kutafuta aliyepotea,
the idea of seeking for the lost,
wazo la kutafuta waliopotea
is the concept that is aligned with the mission of Jesus Christ.
ni wazo ambalo linaendana endana na utume wa Yesu Kristo.
That is why in Luke chapter 19,
Ndio maana katika kitabu cha Luka sura ya 19
take note of this. There is a story there.
kuna kisa hapa.